Kulikuwa kuna malalamiko ya hapa na pale yalikuwa yakiendelea, ambapo pia kulikuwa kuna uvumi ambao ulikuwa ukiendelea kuhusiana na Mbelgiji Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba aliyekuwa akihusishwa na kuondolewa kunako klabu yake ya Simba na kukaribishwa kwa kocha mwingine kama ilivyotokea kwa Mwinyi Zahera. Sababu kuu ikitajwa kuwa cha kwanza ni kushindwa ama kutolewa mapema zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile ambacho kinahusisha walitamani kufika hatua ya robo fainali kama ilivyokuwa msimu uliopita, lakini haikuwa hivyo, na ndani ya mkataba basi ilikuwa ni sharti moja kuhakikisha kwamba anafika mbali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini aliweza kutolewa mapema kabisa katika hatua ya awali, na waliweza kumtoa ilikuwa ni UD Songo, ambapo mchezo wa kwanza waliupiga wakiwa kule UD Songo wakiwa wenyeji, huku Simba wakiwa wageni, ambapo Simba waliweza kudraw kwa bila kufungana na UD Songo. Walivyokuja katika ardhi ya Tanzania, wengi wakiamini kwamba kwa Mkapa mbele ya Simba hakuna anayechomoka, lakini walipofika basi UD Songo wakawahi kabisa kambani mapema kabisa na kapteni wao Luis, ambapo alitupia dakika za mapema kabisa aliweza kutupia bao moja ambalo liliweza kutoa pressure kubwa sana mpaka wanaenda mapumziko na wanarejea, ambapo Miraji Athumani akakatwa na kusababisha ndani ya 18 na kusababisha goli ama penalty ambayo basi iliweza kufanya Simba waweze kudraw, kitu ambacho kiliwafanya waweze kutoka kunako mashindano hayo ama michuano hiyo kwa faida ya bao la ugenini kwa upande wa UD Songo. Kitu kama hicho basi kimemsababishia kocha Patrick Aussems kuzua mjadala, lakini watu walipiga mioyo konde na akili zote kuelekezwa kunako ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA mara baada litakapoanza. Ligi kuu imeanza vizuri, Patrick Aussems ameweza kushinda michezo 7 mfululizo bila kufungwa na kuwasababishia wanasimba wote kusahau kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini mara baada ya kushinda ama ya kufungwa na Mwadui Football Club, basi minong'ono ya hapa na pale ikaanza, ambapo ikasadikika kwamba Patrick Aussems ataachia ngazi na kufukuzwa, ambapo sababu kuu ni hiyo kupoteza huo mchezo, wakijumuisha na kile ambacho kilitokea nyuma kidogo kunako ligi kuu barani Afrika ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi uvumi ukatambaa sana kuhusiana na kocha huyo kuweza kuondolewa kunako kikosi hicho, lakini ukazidi kutambaa maradufu mara baada ya kupiga na Tanzania Prison na wakaweza kudraw, kitu ambacho kimeendelea kuleta mjadala na maneno ya hapa na pale, na wengi wakaamini kwamba Patrick Aussems ana nafasi tena pale katika klabu ya Simba kwa kile kinachoaminika anafanya vibaya, lakini wakawa wamesahau kwamba michezo 7 aliweza kufanya vizuri na kunyakua pointi 21 na wamekaa kileleni, lakini kitu kama hicho kimeweza tena kupotea kidogo mara baada ya mechi yao ya 10 walioicheza kunako ligi kuu Tanzania bara, ambapo waliweza kuwapiga Ruvu Shooting mabao 3-0, ambapo tulipata kuona mchezo huo siku ya Jumamosi. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana uliopigwa pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, huko Ruvu Shooting akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Simba Sports Club, ambapo walichezea pale Uhuru kutokana na uwanja wa Mabatini basi kutokuwa mzuri na mechi waliokuwa wakicheza ilikuwa ni ngumu. Kutokana na sababu hizo basi haikusaidia wao kuchezea Uhuru, lakini waliweza kuchezea kipigo cha mabao 3-0 mbele ya Simba Sports Club, ambapo waliweza kubanwa kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 40, Miraji Athumani akaingia kambani, lakini dakika ya 47 tulipata kumuona Tairone Santos Mbrazili huyu akarejea na yeye kambani na kuisababishia Simba bao la pili, huku katika dakika ya 75 basi Miraji Athumani akarudi tena kambani na kuweza kukamilisha idadi ya mabao 3-0 mbele JKT Tanzania. Bana, mchezo huo umefanya kuwapeleka Simba mpaka kileleni ambapo wana pointi zao 25 na wamecheza michezo 10 wakipoteza mmoja na wakiweza kudraw mchezo mmoja. Kwa hivyo Ni pointi 4 tu wamezipoteza kunako michezo 10 walioweza kuicheza mbele ya Mbelgiji Patrick Aussems. Kabla ya mchezo wa Ruvu Shooting basi tulipata kuona Mbelgiji Patrick Aussems aliweza kutoweka kunako klabu yake, na kwa kile kinachosadikika kwamba alikuwa na matatizo yake binafsi, basi akaelekea kule Ubelgiji ili kuweza kutatua matatizo yake binafsi. Minong'ono ikazuka tena na uvumi wa hapa na pale, na ikaweza kuelezewa kwamba kulikuwa na matatizo yake binafsi, lakini tulipata kuona siku ya Jumatano alfajiri aliweza kurejea na Alhamisi aliweza kujiunga na klabu yake ya Simba na kuendeleza mazoezi, ambapo wameenda na mazoezi Jumamosi wameweza kushinda mchezo wao mbele ya Ruvu Shooting. Kuelekea kitu kama hicho, basi kwa mara ya kwanza ameweza kuongea afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingiza, huyu Mwafrika Kusini, ambaye ameweza kulizungumzia hilo, na hichi hapa ndicho alichoweza kukisema kuhusiana na uvumi uliokuwa ukiendelea kwamba Patrick Aussems ataondoka. Hichi hapa ndicho aliweza kukisema Senzo Mazingiza kwa kile kinachodaiwa Patrick Aussems, kocha huyo, kutimuliwa ndani ya klabu ya Simba. Hebu msikilize.
Those are rumors, my brother. I cannot talk to rumors. I don't. So it's difficult for me as a professional person in the club to entertain rumors. I cannot entertain rumors. I'm telling you the position of the club, that the Aussems is our coach. You saw him over the weekend. So the rumors I cannot entertain. I don't know about the rumors. The rumors is difficult to entertain, my brother, unless I get a letter from the coach saying that he's going or something like that. So far, there's nothing like that.
Okay.
Okay, my brother.
Yes, kama ambavyo umeweza kupata kumsikia afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Senzo Mazingiza, kile ambacho ameweza kukizungumzia kuhusiana na uvumi uliokuwa ukiendelea, na hiyo ndiyo ambayo nimeona mimi nikuletee na ukikisikia kile ambacho yeye ameweza kukisema na kukizungumzia kwa kile kilichokuwa kinavuma ama uvumi uliokuwa ukiendelea kuhusiana na kocha wao Patrick Aussems kuweza kuondolewa. Lakini kitu kama hicho sio cha uhakika. Sasa ndio kitu ambacho ameweza kukipitisha Senzo Mazingiza na kuweza kuongea kile ambacho ni sahihi mpaka sasa hivi. Mimi nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako wewe mwana Dream Online TV upate kusikia kitu ambacho ameweza kukizungumzia Senzo Mazingiza. Ebana, ndo kama hivyo Patrick amethibitisha kwamba yeye ni mwalimu mzuri na mwenye ubora kwa kuendeleza kufanya vizuri zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi wakiwa pale kileleni na pointi zao 25, wakiwa wameshacheza michezo takribani 10, wamepoteza tu alama 4 katika alama zote 30. Sasa ndo kama hivyo basi, unaweza kuona kile ambacho ameweza kukifanya Simba ni kitu kizuri, ana pointi 25, yupo kileleni. Mimi nasema tu ni kongole. Patrick Aussems ni mwalimu mzuri, anatakiwa apewe nafasi ili muone ni nini anaendelea kukifanya. Lakini tukisema tunamlaumu kwa sababu za hapa na pale, ninadhani atakuwa anaonewa. Kauli kuu ambayo umeweza kuisikia kutoka kwa afisa mtendaji wa klabu ya Simba Sports Club Bwana Senzo Mazingiza, ndio hiyo hapo umeweza kuisikia live kabisa kupitia hapa hapa Dream Online TV. Niliyekusogezea mchongo huo bwana sio mwingine ni mwana sport lady Ray Kavisha kutokea ndani ya Dream Online TV. Mimi nikushukuru tu kwa time yako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho, lakini mimi na neno moja tu kwa mashabiki wa klabu ya Simba, wasiwe na papara za hapa na pale. Simba sio malaika, Simba sio nini, niweze kusema kwamba ashindwe kufungwa, yeye ni nani? Kinachotakiwa ni nafasi. Cha uzuri tu basi, hajaweza kufanya vibaya wala hajaweza kuanza ligi kuu vibaya, ameweza kufanya vizuri tangia ligi imeanza. Simba ndo klabu ambayo ilikuwa hapo kileleni, lakini imeshushwa tu siku moja tu na Kagera Sugar tena kwa masaa machache basi, lakini walivyoweza kuja kucheza na Ruvu Shooting waliweza kurudi kunako nafasi yao hapo kileleni. Kwa hivyo mimi niseme tu cha muhimu ni kuipa nafasi timu, kumpa nafasi mwalimu aweze kuonyesha kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho kinaonekana. Lakini pia Bwana Senzo Mazingiza hataki utani kabisa mbele ya klabu yake. Anachotaka ni uhakika wa kushinda kila mchezo, na kitu pekee kingine ambacho anakihitaji ni kufika mbali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa hiyo katika msimu unaokuja, ili kuweza kupata zile fedha ambazo anazipata na kuendeleza uchumi mzuri ndani ya klabu yake ya Simba. Kwa hivyo nafasi inahitajika na pia umakini zaidi kwa yoyote yule ama katika benchi zima la ufundi la Simba Sports Club. Sport Lady Ray Kavishe, basi mimi nikutakie tu wakati ulio mwema, endelea kutufuatilia. Cha msingi na cha muhimu usisahau kusubscribe. Hapo chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja basi itakuja kengele na yenyewe ukibonyeza mara moja utakuwa umeshajihakikishia mazingira sahihi ya wewe kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Bye bye.